Kama kawaida yetu kwenye shene yetu hakuna ubaguzi wa rangi wala kabila. Tunatangaza habari yenye iko na hakuna kusema bongo. Milio mingi ya masasi iko nasikilika Goma mu quartier Mugunga Lac Vert. Surtout sana fasi kwenye banaita Kimashini. Donc hapa Kimashini kwa ukweli bitu vilikuwa kabisa mubaya sana. Unajua kama depuis mwezi ilianza Goma vraiment hakuna amani kabisa, amani ya kudumu, sababu kama unakumbuka hapa sasa hivi hata huku mu territoire ya Nyiragongo saa yote biko napigana M23 na Bazalendo. Sasa tangia journée ya vendredi na mchana na busiku ya vendredi samedi, donc masasi kabisa mingi iko kwa hii maeneo, donc fasi kwenye banaita Kimashini, Chemin du Ciel. Lakini sasa confusion iko sababu benye bameattaquer maposition ya M23 habajuikane kama ni bazalendo kama ni batu gani, biko nasema tu les hommes armés njo benye bamebaattaquer, manake batu benye habiko identifié kama ni batu gani njo benye biko na attaquer maposition ya M23 kwa ile maeneo benye banaita Kimashini, Chemin du Ciel. Donc unaona kama ni confusion totale, sababu benye bameattaquer M23 donc habajuikane kama ni groupe gani ya batu benyewe bameanza kuattaquer M23. Sasa kwa ukweli ni confusion juu kama mtaanza kuwa attaquer na batu benyewe habajuikane kama ni batu gani wala ni batu gani, batu benyewe habarevendiquer kama ni sie ni groupe fulani. Donc unaona pale kama vraiment bitu habiko bien.
Mashini moto nawaka kule maake Kimashini, tuombeye Kimashini, moto inawaka saa hii, mwiko na familia yake Kimashini aite me moto inawaka kule ni danger, bako nagombana vita leo saa hii, saa hii kila mwenyeko na jamaa yake Mugunga Kimashini abaite abape information, mabombe ziko sawa mai masasi bako nagombana. Bako nagombana.
Kuko fujo yenye natokea mu carrière moya ya oro huku Sud Kivu na waza ni Lomera. Donc kuko fujo, sijue ni magroupe ya batu mbili bako naanza pigana. Donc benye bana créer hii fujo habajuikane ni banani, lakini naomba kufata video tubasikie nini njo yenyewe inafanya hii fujo ikuwe.
Bamwizi bale be banakonga moto ase leo njo leo mae bataua batu ya Lomera leo wote juu baibe vitu ya batu. Alors soit population itarisquer kukimbia juu attaque inakuwa mingi sana. Vous imaginez plus de 500 jeunes banakia mu population hivi bakute mutu mwa baki attaquer foyer moya ou ménage moya kabisa ni shida. Ona mpaka banakonga moto mu Lomera umu banakonga moto. C'est un peu compliqué, c'est compliqué kabisa huku. Ona njo aba bote mukilima yote banayala. Banayala mukilima yote mpaka kule ulu. Biko kule ulu kote. Si on pourrait zoomer, njo aba hapa. Batu bale kule ulu be biko mai banajipanga kabisa sérieusement mukilima yote. C'est un peu compliqué, atuye tufia sasa hapa juu. Vitu inakuwa ngufu. Njo bamwizi abo wote ni bamwizi. Ona sio tupiga majiwe. Njo watu ba gasa izimero biko fa hivi huko.
Na sisi tutalunguza ule mtu tulibana jana. Tutamtia mwa hii moto. Yaba vile. Vyenye vitakuwa vikubwa.
Ona maraba. Haiko mihali. Banachoma manyumba, vous imaginez mwizi anakuya me juu ya zarau anachoma mpaka na nyumba. Haiko mihali hii maraba. Banasema hakuna hata mtoto wa Lomera kutoka aende kwa masomo. Maana hapo ndio bana décider sasa hivi vitakuwa Lomera. Banasema tamani watoto wa Lomera.
Banaanza tulunguzia na manyumba.
Banza lungu pa, maraba, haiko mihali hii maraba.
Asha siende kwa masomo bwana.
Ni balimu wote banafundisha kule Maizimero wote sasa hivi biko bloqué huko hakuna kutoka. Si ndio zarau sasa mara hii. Ona. Ona basha tuzunguka, banazunguka Lomera muzima. Ase batatupiga.
Wachokoze yetu tuone mambo ngapi watufuate.
Njo bale biko tembea mukilima, biko tuzunguruka.
Donc hii bitu binaleta confusion sana. Huyu yuko naita ni bamwizi. Oro banasema ni groupe ya batu à peu près 500 banakwea kuattaquer. Na unaona pale ni mu carrière kabisa, na wazo unaona watu yuko natoka mumashimushimu bulo manyumba njo manyumba batu boye banaishi parce que mnaya maisha ya kuma carrière. Donc batu banakuwaka hapa manyumba na huku vraiment mashimu ya oro iko tu hapa pembeni. Bon, objectif hayajulikana nini njo yenyewe inatuma hii groupe ya batu banakuya kuattaquer hii carrière ya oro ya Lomera kama Lomera. Hakuna mwenye anajua. Tuko na tafuta batu wenye biko pale bapime kutuambia kama kitu gani inaendelea. Hakuna mwenye alishapatikana, lakini tunaendelea kutafuta tujue cause yenyewe inafanya hii groupe ya batu wakiwe kuattaquer batu ndani ya carrière ya oro. Mapambano makali sana inaendelea kati ya wazalendo na M23 mu territoire ya Walikale. Kufuatana na information yenye iko naendelea, bazalendo balienda kuattaquer maposition ya M23 ili kubatosha, na objectif ni kurécupérer maeneo yabo yote ya Walikale, donc M23 kuirudisha kabisa Masisi ama nani Goma kwenye balitoka. Donc kufuatana na information wanasema walipigana sana na M23, wamepoteza batu yabo, manake askari 17 kwa hii mapigano ama vita yenyewe bamepigana kati ya bazalendo na M23 mu territoire ya Walikale mu mwingine yenyewe banaita Ihula. Donc unaona vita mu territoire ya Walikale Masisi akupitake 2 jours, donc ilishakuwa ni habitude kila siku population nateseka kuwa nasikia milio ya masasi na mabombe, donc madrone ziko na bombarder maposition ya M23 Masisi na Walikale, bitu vraiment ni grave. Lakini sasa kufatana na information M23 inapoteza askari 17 kupitia hii vita yenyewe M23 na bazalendo wamepigana kwa hii mwingine ya Ihula. Objectif ya bazalendo wanasema lazima barécupérer mwingine yabo yote, batafukuza M23 hadi babachie Walikale ikuwe free. Na tutasikia pia nani confirmation ku kiongozi mwa wa RDF, donc kiongozi officier mwa wa Rwanda alikuwa anaongea en direct na television mwa ya Rwanda, balimuita iko nasema situation yenyewe iko naendelea huku Kongo, Nord Kivu na Sud Kivu. Yeye peke atadétailler juu msiseme kama oh, kuko vitu vingine tunatungaka. Yeye peke atadétailler. Najua pia bazalendo biko na revendiquer donc attaque yenyewe balimene le 22 na le 23 Mwihula maposition mbalimbali sana ya M23. Bazalendo balifanya communiqué na bana confirmer kama ni yabo njo bamefanya ile attaque na madhara yote yenyewe inapita ku M23 ni bonjo wenyewe banakoze kupitia attaque yenyewe balifanya ama maattaque zenyewe bako napanga mwile maeneo. Na wazalendo wanasema bamerécupérer matériel ya mingi sana, donc maarmes na matériel mbalimbali, mamotolora, mamasasi, donc munitions ya mingi sana bamerécupérer kupitia ile maattaque nzibiko nafanya. Lakini pia hali ya vita inaendelea hata mterritoire ya Rutshuru ku chefferie de Bwito kule, bale bazalendo ya CMC FDP bado bako napigana na M23 vikali sana. Donc batu biko nasema kama vraiment kule bako nasikia milio ya mabombe na masasi za mingi sana kwa muda mrefu, bado zile mabombe na masasi bakingali nazisikia, lakini bazalendo benyewe habaya publier wala kusema bila yoyote bitu gani vinaendelea kule. Mais vraiment ngambo ya kule pia kuko vita inaendelea kali sana kati ya bazalendo ya CMC FDP na M23 chefferie de Bwito, territoire ya Rutshuru. Sasa ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa video zetu, kitu nitakuomba tu ni kujiabonner, subscribe, like, comment, nijua hapo unanifuatilia, share video itasaidia mtu. Donc information inaombaka kuipartager sana juu watu baisikie bajue vitu venye viko naendelea. Kama unafika kwa hii video, please usipite kwa video bila kujiabonner. Journaliste célèbre wa Rwanda mwenyewe anafanyaka mareportage ya M23 RDF, ameongea na kiongozi mwa wa RDF mwenye iko kotea Nyangezi kula, anasema vraiment huku tunapigwa vibaya. Nataka msikie voice yake na waza journaliste ba mingi banamonaka hata wakati M23 iliingia Goma, ba mingi walikuwa namuonaka parce que njo mwenye anafanya kama reportage yote. Sasa amekuwa naita kiongozi mwa wa RDF ndugu yake kule Manyangezi, iko namwambia situation huku iko mubaya, tumepigwa vibaya, sikiliza.
Bakira amakuru ko babarashe mu misozi ikikije Bukavu.
Nanga rero kwemeza ibintu ntafitiye gihamya ngewe, hari igihe umuturage ashobora no kuguha ibya kera.
Yego.
Babarashe koko?
Sikiliza.
Baturashe ejo, baraturashe ahitwa Zibira ho muri Kivu nyine.
Zibira.
Yego.
Z'Abarungu. Hamwe na Mpeti muri Walikale muri cya kiraro. Uyu munsi baramutse barasa ahitwa Nyarushyamba muri Masisi n'i Gasheberi ho muri Walikale.
Hano aho bita ngo Nyangezi hafi ya Bukavu.
Nyangezi ni mu birometero 30.
Uvuye he?
Mu birometero 30 ujya mu mbese urenze Bukavu.
Yego.
Ahantu hari amashuri y'abafurera n'amashuri.
Unaweza unasikia bebako nasema hapa bwana, nataka kusema kama mabombe huku Sukhoi madrone zinatusumbua huku, zinatumaliza huku, donc il faut ufate confirmation parce que ba RDF bo peke banaitika. Na wazo unaona kama huyu journaliste ni journaliste wa Rwanda, niko naongea na bandugu yake wenye biko Kongo, bamwambie situation yenye bako napitia kule. Sikiliza mzuri.
Y'abapadiri, seminaire, petit séminaire, amashuri y'abafurere.
Petit séminaire.
Amashuri yisumbuye.
Ubwo ni
Aho bahateye amabombe muri iki gitondo cya none.
Hari abantu baguye muri ayo mabombe, cyane ko ari hafi y'amashuri kandi abana bari mu gihe cyo kwiga.
Sijua mashuri kama njoni kanjo masomo mashuri kama nini.
Abantu ntabwo turamenya umubare w'abahaguye, ariko haguye abasivile benshi, abaturage benshi.
Ni ukuvuga ngo rero mu birometero 30 uvuye Bukavu, hirya yaho hagenzurwa na leta, ntabwo arimo.
Oya, bakoresha indege, bakoresha amadrone ariya ya TH4.
Banakoresha madrone, banakoresha mandege, donc njo yenye biko natumikisha, manake madrone na mandege njo yenyewe inabasumbua kule. Huu ni RDF mwenye ko nasema, sijui nye venye mko napinga, nye mnapinga tu. Huyu ni RDF ko naongea na journalist wabo wa Rwanda, ana confirme. Sijui kama mtaendelea kupinga wala mtaendelea au mtaitika.
Y'Abashinwa yagezweho, iyo bakoresha ntabwo baza ku butaka.
Amasasu yumvikanaga matoya se, barashisha indege, ariko no hasi hakaba hariyo ibitero shume.
Ya, haba harimo abacengezi bakeya bo barashisha indege, nabyo bikazana panique mu baturage n'abo bantu babo baba bihishe ko ubwazi abantu intwaro barazihaye abaturage, maze ba Wazalendo intwaro ziba ziri hose, tugerageza kuzitora.
Banakoresha mandege, manake mandege iko yulu na madrone, kisha huku chini bazalendo ndo banaleta fujo, ndo banabatilia fujo sana bazalendo na mandege.
Dr. Barinda, mu bice bitandukanye batubwiraga habayemo kurasa cyangwa hose Ni indege cyangwa ni imirwano isanzwe aho ingabo zirebana n'izindi?
Bazalendo, bazalendo, bazalendo njo kibazo, banafanya problème bazalendo.
Hose ni indege, indege.
Ndege.
Indege iyo zirashe, ariko baba bavuganye n'abo bacengezi
Manake bazalendo bako chini na huku yulu ndege njo inakuya kubasumbua, manake vitu kule biko fo.
Babo bari ku butaka kugira ngo nabo bagire icyo bakora, ariko babinanirwa, ntacyo bashoboye. Kwica abaturage b'abasivile gusa.
Kiongozi mmoja wa bazalendo na mwakize banasema kama amekuwa analipisha taxe ya mingi, iko na nyanyasa population. Donc tulijaribu kuongea naye, iko mu axe ya Kahuzi-Biega, manake parki ya Kahuzi-Biega, ile barabara ile unaona kama ile barabara inaendaka sijo mpaka Hombo, Bunyakiri kule. Sasa tuliongea naye na tukamuuliza habari yenyewe biko na mwakize, anasema kama yeye iko na nyanyasa population, donc bako nalipisha pesa ya mingi sana, batu banateseka. Sikiliza jibu ya general mwenye anaongoza ile axe ya kule. Jambo mo general.
Jambo baba, jambo.
Congo Info 75, emission ya Swahili Facile, Wazalendo News njo iko na kucontacter.
Na kusoma kabisa, na kusoma sababu niko na kufuata ku YouTube. Atuka nashukuru.
Tulipenda kidogo tujue situation ya kule kwenu, mambo iko aye kuhusu vita na mnasimamia wapi, na kama kuko shida upime kufasiria comme ça basikilizaji ya Congo Info 75 bakusikie.
Asante, nashukuru.
Kwa mazungumzo ambayo unataka kuzungumza na mimi bwana journalist, nafurahi sana kukusikia kwanza. Hali za huku kwetu ni vita tu. Sisi kama vile watoto wa Sud Kivu tuko muvita sana ya zaidi.
Ndiyo.
Mimi tunasimamia hii ngambo ya Bunyakiri,
Sawa sawa.
tuko mu axe Bunyakiri yenye inafunga RN3 Chivanga mpaka Makavumo kule
Kavumu, kotea Kavumu.
Katana, ndiyo kote Kavumu kule Mbayo na kote ya Kasirusiru
Okay.
na ngambo ya Katasomwa.
Sawa sawa. Manake kule kotea Katasomwa muna communiqueaka na General Simba za Milimani.
Ndiyo kabisa, tuko pamoja na Simba za Mlimani, tuko pamoja na Musaada, tuko pamoja na General Gaston Lukisa,
Ndio.
tuko pamoja na General Wasobi Tabi Kambi, na tuko pamoja na ba General Mungoro mwenye asili na komanda wa FARDC Ive, Colonel Ive wa 3304.
Sawa sawa.
Ndio hivi kabisa, tunaungana mkono huku kwa kufunga manjia zote na kupigana na hawa wajangili.
Sasa tulikuwa nataka kukuuliza benye wewe njo mwenyewe unaongoza hii axe hapa munini mu parke ya Kahuzi Biega.
Ndiyo, tuko hii axe iko moya, hii axe iko moya, mais tuko en coalition avec bale ba généraux benye unasikia mimi nata pale.
Sawa sawa. Okay, manake mwe bote muko pamoja, munafanya kazi pamoja.
Ndiyo kabisa, ndiyo kabisa.
Sawa sawa. Sasa bako na kuaccuser weye, banasema kama hii weye na groupe yako munatia taxe za mingi sana, maanke batu banateseka. Sasa utaweza aye kuji bale banduku bako na kuaccuser kila wakati?
Vraiment bale bakuaccuser kila wakati ni ba contre succès. Una kama mubitu mtu akosake ba contre succès bake, sababu zile mabarrières kama ziko pale ni mapostes de ravitaillement zenye tulifanyia kikao kabambi na raia wetu wenye kuwa huku Bunyakiri kusema hivi hatuyakuwa na mtu wa kutukamata en charge, kumbe tufunge bule mapostes de ravitaillement sudi lufuranga lwenye lutakuwa lunapatikana lunatusaidia kuuza maunités, kulipa matiketi, ndio matransport zile, kuuza chakula ya batoto, madawa. Sasa wenzetu wenye habako pamoja na shie ndio viko balaumu, banapana zile marapports za bongo bongo, ijapokuwa ni muungano wenye tulikalaka pamoja mtana la FARDC ilikuwaka, balisikia kisi population inaeleza vile kabisa.
Manake benye banalipaka ile ni matu ya batu ya magari, ile mapoids lourds njo banalipaka ile kama masaa 1000 francs, saa 50,000.
Ni sa 50 000 francs kabisa pale ba poids lourds bale kabisa ni sa 50 000 francs, hatuongeze na hatupunguze.
Maanake ile magari yenyewe inabebaka mizigo ya mingi sana njo inalipishaka saa 50,000 francs, hapana utu twa kidogo.
Ah, kule kwa kidogo bumabisi 40 000 francs, bisi 40 000 francs, bale ba mafuso ba mabenze ndio basa 50 000 francs.
Ah, okay. Mbo banasema sasa problème ya barrière haina shida, lakini montant yenye batu biko nalipa njo inakuwa mingi, donc raia banaanza kuchoka, banaanza kubaaccuser. Eske hakuna moyen mupunguze Zile mamonta zenye biko nakuwa nalipa, paske banaanza sema kama moto inalipa kama 60,000, pombe inalipa kama combien, donc taxes zinakuwa mingi. Eske hakuna moyen mupime kupunguza comme ça population isizidi kuteseka?
Hatuka kukwambia ukweli wa Mungu, ukweli wa Mungu na meza ya Bwana. Tulipatanaka kila moto na colis ke 1000 francs na passager 1000 francs, na ndo franka zenye banalipaka. Ile ya ma 60 000 ni bongo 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 kabisa. Sisi Mungu aishivyo, Mungu wa mbinguni.
Ah, maana ile ni bongo.
Kweli kweli, sisi Mungu wa mbinguni aishivyo ni bongo. Yaani sauti haitoke mzuri ni juu ya mvula, ni bongo kabisa. Ni 2000 francs par moto na colis yake na passager mumoya 1000 francs.
Accusation zilishakuwa mingi, mbogisi we peke unajiexplique kama ile ma 60,000 ni ya bongo, ni sawa. Mimi nawaza batakusikia.
Ya Mungu antukani ya bongo, na munawezi fanya renseignement, munawezi tosha hata mutu Bukavu na munamsukuma mwa njia ya kutoka Bukavu mpaka Bunyakiri, wenye atambia alilipa 60 000 francs au 20 000 francs au 10 000 francs. Mtu mmoja alilipa 10 000 francs, amemikata 5000 francs. Antuka utasema kama mimi nisema bongo, ni 2000 francs, 1000 francs.
Msikilizaji ya Congo Info 75, tulikuwa live na generale kiongozi mwenyewe anaongoza hii axe ya muparke ya Kahuzi-Biega. Sana kumbusha jina yako, wasikilizaji watakusikia gisi umejiexplique wewe peke.
Atuka kwa majina bananita Generale Aseko Mouvement wa IPLC bar RM, bananita Pengea Kibubumenda Lombe.
Okay. Sawa, asante, asante mo general, kwa wakati mwingine.
Asante.
Hapa tuko na mzee wetu huyu Komanda Jonasi wa MPLC bar FPLC ndo anaongoza hii kikosi hapa, ambayo kwa sasa hivi tunaanza lunguza kabisa manyumba ya Bishambuke. Sawa, kaa yabo kabisa yote inalunguzwa. Kaa hii ya Bishambuke inakula moto, njoo hivi mko munaona kabisa, na bote baisha kimbia. Bishambuke isha kimbia. Shambuke ilisema itapigana na Babembe, mbako wapi? Kaa yabo hii tunatia moto kwa sasa hivi. Tunabachunga banaume kama biku wapi? Balisema watapikana na Babembe. Hapa sasa njo Babembe. Bafuliru mtajua Babembe kama ni banani. Kaa yabo hii inapata moto. Asante sana kwa usikilivu mwema. Okay.
Batu yote wanakimbia hivi, vita inatomboka. Babuyu na Babembe tena binaanza, hakuna mwaye. Batu baisha pikana kule banakufa. Kulukamba babuyu balipenda bapie mangombe ya Babembe banani bazalendo mukudefendre mangombe yabo, abo nabo bapende kuacha mangombe, njo vita inapikaniwa, batu banakimbia. Babuyu baisha kuisha kufa mutu umoya, mutu umoya njo aisha kufa kule Maloba, njo tunasikia jina, na hivi vita inaendelea ku. Salamu.
Kilembwe kuko vita sai, Kilembwe kuko vita sai, ni vita ya bamama ya Kibembe na bamama ya Kibuyu ndio wanapigana sai isa busubuhi. Vita inatokana na nini? Bale bamaimai balileta ngombe zabo kubilima, bamaimai ba Basimunyaka bakashusha ngombe zabo, babu bakazibia zile ngombe kuanza kuzilipisha. Sasa walipisha zile ngombe na kupenda wanyang'anye ngombe, njo wenzao wakakuye, bwana, mnaweza nyang'anya ngombe zetu namna gani? Sisi tunapeleka ngombe Kilembwe tuchinje tuuzishe. Bale ba maimai bakibuya bakuitika vile, ni kwanza tukupika benzabo masasi pale pale, upige mwenzako mwenda bunduki masasi, bale nabo bakuvumilia vile, njo vita inaanza sababu subuhi hivi mwingine yote Kilembwe watu wanasambala, ni bamaimai bakibuyu na bakibembe ndio wanagombana, haiyakuwa ni baraia.
Lakini kwa saa hii wenye bana contrôler mungini ba maimai ya Kibembe ndio beko mungini, ndio habari tuko nao ya saa hii. Na kama ku mwenyeko na manuméro za inbox aite batu ya Kilembwe bote beko ngambo za Bibizi na ngambo za Igomba, ndio tunaongelea nabo, ndio habari ya saa hii. Kwa saa hii Kilembwe ni vita ya ba autodéfense na ba CNPSC banapigania ni ngombe, babu balivamia ngombe za ba maimai, ndio inaleta makelele. Ndio habari.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati